Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika juma la pili la mwaka C wa kanisa. Leo pia mama kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi, bikira na shahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni waraka kwa Waebrania sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 20. Injili inatoka Marko sura ya 2 aya 23 hadi 28. Karibu sasa tuweze kuisikiliza. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, "Tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato?" Akawaambia, "Hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana njaa na kuona njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile waonyeshwayo, ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, katika somo la Injili Bwana Yesu anawajibu Mafarisayo kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Pia anasisitiza kwamba Sabato ilichaguliwa ili imsaidie binadamu akue kiimani, ili mwanadamu huyo aweze kupata utakatifu. Kwa hivi anamaanisha kwamba upendo ndio unaopaswa kuongoza kila kitu, unapaswa kugusa maisha yetu na nyanja zote tulizonazo. Hivyo tunaposoma somo hili tujifunze kuzishika sheria zote za kanisa katika upendo. Tusikubali sheria yote ya kanisa iwe kandamizi kwa muumini wake, bali sheria hiyo imsaidie aishi kwa amani, kwa upendo, kuwajibika na iweze kumsaidia kufikia ufalme wa mbinguni. Wale wote wanaohusika katika kufundisha na kuhamasisha kuhusu sheria za kanisa wajitahidi wazidishe upendo zaidi ya yote. Unaweza kuwa unasisitiza sheria zaidi na ukakosa upendo, watu huchoka haraka na pengine kukosa upendo kwa kanisa. Sheria yetu ni upendo, mengine hujengwa juu yake. Leo Yesu na wanafunzi wake pamoja na Mafarisayo wachache walikuwa wakitembea siku ya Sabato. Wafuasi lazima watakuwa walivutiwa sana na kushikwa na mafunzo ya Yesu kiasi kwamba walisahau kuhusu sheria ya kufunga na kushika Sabato, wakavunja masuke ya ngano ili kukamilisha njaa yao. Waliendelea kufurahia uwepo wa Yesu bila hatia yoyote. Lakini Mafarisayo wapo makini juu ya kosa la kuvunja sheria ya kufunga na ya Sabato. Sisi nasi tunaweza kuwa watu wa kuangalia sheria zaidi bila kuweka upendo ndani ya sheria hizo. Sheria isiyokuwa na upendo haijengi mtu katika msingi mzuri. Maneno ya Yesu kuhusu hili yananyosha maelezo moja kwa moja kwamba Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu, siyo mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa maneno mengine, ukweli wote kuhusu siku ya Sabato haikuwa sababu ya kutuwekea mizigo, bali iliwekwa huru na kuabudu kwa uhuru. Sabato ni zawadi ya Mungu kwetu. Jumapili ni Sabato mpya na siku ya mapumziko na kumwabudu Mungu. Ni mwaliko wa maisha ya neema. Katika muktadha huu wa upendo, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi ambaye alikuwa mahiri sana Katika kuonyesha upendo kwa Kristo na kanisa lake, kiasi kwamba alikuwa tayari kukataa kuchumbiwa kwa ajili ya kulinda ubikira wake, lakini pia alikuwa tayari kuuawa akitetea imani yake na kukana imani za kipagani. Kanisa linamheshimu sana, ndiyo maana jina lake linatajwa katika sala ya kwanza ya Ekaristi Takatifu. Mtakatifu huyu alifanya yote kwa upendo wake kama Injili ya leo inavyotuhimiza, na wala sheria haikumlazimisha kufanya hivyo. Tumwombe Mtakatifu Anyesi atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili nasi tuwe na upendo kama wake katika kutetea imani, kuilinda na kuifanya sheria imsaidie mtu katika kufikia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Sperius Speratus Muhandiki kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma teolojia ya tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.